Hey guys, this is another day. I hope kila mtu yuko fine. So this is Odessa Electrical Technology. Kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli hii, basi nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini pia kuweka hiyo notification alarm. So welcome again Electrical Technology. Siku ya leo twende tukaangalie direct online starter forward and backward, namna gani inafanya kazi forward and reverse. Direct online starter inakuwa na contactor mbili, inakuwa na contactor moja kwa ajili ya forward, unakuwa na contactor ya pili kwa ajili ya reverse. So phase zitatoka tatu zitaingia kwenye forward, zikitoka kwenye forward zitaenda kwenye motor. So phase zikitoka kwenye reverse, kuna namna utafanya kuchange phase. Phase ya kwanza itaingia kwenye phase ya tatu ya forward, alafu phase ya pili itaenda kwenye forward ya pili ya forward. Hapa hapatakuwa na mabadiliko. Alafu phase ya tatu itaenda kwenye phase ya kwanza ya forward contactor. So hivi ndiyo namna ya kubadilisha phase. Tunatakiwa ubadilishe phase mbili, phase moja ibakie vile vile. Hii ndiyo mota yetu ambayo ni 3 phase induction motor. So hii ndiyo power circuit. Kwenye control circuit utakutana na stop push button, ambapo hii ndiyo stop ya kusimamisha. So utakuwa na forward push button, so utakuwa na reverse push button. So hii ni normal open na forward, na ambapo kwenye normal open ni 13 kwa 14. So utakuwa na normal open ya reverse contactor. Hii ni reverse contactor normal open. So hii ni normal close ya reverse contactor, alafu hii ni normal close ya forward contactor. So hizi ndizo coil A1 na A2 ya reverse, na hii ndiyo coil ya A1 na A2 ya forward contactor. So hii ndio control circuit. Hii ndio control circuit. So namna gani ina operate? Okay, twende tukaangalie inavyo operate. Tukishaiwasha ina maana system yangu iko on, so nataka niende forward. Ina maana kwamba unaenda kwenye stop push button ya forward, unaibonyeza, mota itaanza kurotate forward. Na ukiangalia contactor ya forward imejifunga normal close, na power itaingia kwenye forward contactor. So baada ya kuingia kwenye forward contactor, power itaingia kwenye motor. So huku contactor ya reverse ikiwa normal open, so motor itaanza kurotate forward na itapeleka mzigo sehemu husika. Ikishafikisha sehemu husika inapohitaji, so naenda kwenye stop push button nasimamisha. Ukisha stop inaenda kwenye reverse, kwa maana hiyo unairudisha reverse. Ikisharudisha reverse itaanza kurudi reverse, maana yake inazunguka anti clockwise. Na ukiangalia contactor ya reverse ipo normal close, kwa maana hiyo mota itakuwa ina rotate reverse. So na ukiangalia ina rotate anti clockwise, inatoka kulia kwenda kushoto. So hapa ndio namna forward and backward direct online starter inavyofanya kazi. So nikitaka kusimamisha, unabonyeza stop, System yako itakuwa inasimama. So hivi itakuwa inavyofanya kazi. Hii ndio control circuit ya direct online forward and backward. So hii ndio namna inavyo operate. So welcome again for more education. Odessa Electrical Technology ni sehemu sahihi ya kuimprove knowledge na kuongeza pia ujuzi mwingine wa umeme. Lakini nikuambie kwamba kuna tutorial video ambazo zimechanganuliwa ufungaji wa vifaa mbalimbali, ikiwemo hizi ufungaji wa hizi mota. Kwa hiyo kama ukihitaji unaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo chini kwenye video, na tutorial hizo naziuza kwa gharama nafuu sana. Okay, hii ni Odessa Electrical Technology. Usisahau kusubscribe. Okay.
Odessa Electrical Installation. Together we can.